Maana tukisema rekodi tunawazidi, hata watupige mara 100 kwa mkupo mmoja. D1 haiwezi kakuta Bilombe. Lakini leo wamebahatika kutupiga, lazima tuwape nini? Pongezi.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mtazamaji wa Moz Public TV, niko na mshabiki wa Bilombe Kindakindaki. Mambo vipi?
Poa.
Pole sana kwa kupoteza mchezo wa leo.
Nishapoa.
Shapoa. Kwa ulivyoona mchezo, uliona makosa yalifanyika wapi? Hem, tuangalie kamera.
Yani mimi hata kuangalia mpira sikuangalia, maana nimekuta watu wengi, nilikaa tu huku pembeni.
Ulisikia ulikuwa wapi ukasikia kwamba tayari tumeshafunga?
Nimekuja nikakuta ameshaanza kucheza na watu walikuwa wengi, sikupata nafasi, ndio nikakaa zangu chini tu.
Lakini sasa ndio hivyo, mmepoteza mchezo. By the way, unajisikia vibaya. Tunatamani tusikie unasema nini kwa kikosi ambacho kimecheza leo.
Nawapongeza watani wetu maana wametupiga bao 2-0. Wanaofunga lazima wapewe pongezi yao.
Hii imewafundisha nini nyie Bilombe kama mashabiki wa Bilombe, lakini pia members wa Bilombe?
Ndo jinsi mpira ulivyo ndugu yangu, ndo kawaida hiyo. Yaani kipindi hichi hapa ni maamuzi haya, maana mpira ina nani tatu, kupigwa na kutokupigwa na kwenda droni kama sijakosea. Lakini hapa kuna kuaga tu kupigwa na unabaki na alopiga anaendelea. Yeah.
Sawa.
Pongeza D1 nawapongeza, lakini na imani tukikutana nao
Lakini umekubaliana na matokeo vizuri?
lazima we mwenyewe si umeona.
Unawaheshimu?
Amna hapo kwa kuheshimu, hapo ndo hapana. Ewe wametupiga tu, maana tukisema rekodi tunawazidi, hata watupige mara 100 kwa mkupo mmoja. D1 haiwezi kakuta Bilombe. Lakini leo wamebahatika kutupiga, lazima tuwape nini? Pongezi.
Wanasema kwamba kipigo kikianza kinakuwa endelevu, kwamba mkikutana tena watawapiga, mkikutana tena watawapiga. Ili wewe unasemaje?
Amna, ni mashabiki tu kama mashabiki wengine wanaongeaga hivyo. Hata na mimi nilikuwa nasema kwamba eti tutawapiga, lakini ndio hivyo tumekuja kujionea DM imetupiga. So kwamba eti wakisema eti kila kwa sababu wametupiga leo eti kesho ndo watatupiga, amna, hiyo sikubaliani nayo. Leo kweli wametupiga, lakini tutajipanga vizuri, msimu ujao tutawapiga.
Kwa wachezaji wenu, umeona kama umepata nafasi ya kuona, umeona wapi ambapo wamekosea?
Wachezaji walikuwa vizuri tu, walikuwa vizuri, lakini bahati leo imeangukia kwa D1.
Leo hamkuwa na bahati.
Yeah. Tungekuwa na bahati tungegomboa na tungepiga, lakini bahati imeangukia D1.
Pole sana by the way.
Nishapoa.
Asante. Unasemaje? Mambo vipi?
Mimi naitwa Emmanuel.
Unaitwa Emmanuel.
Emmanuel.
Mshabiki wa timu gani?
Sawa, mimi nashabikia Bilombe, lakini kitu ambacho kinanichukiza mimi kosa kugomboa hata goli moja.
Bilombe.
Ni kwanza mimi.
Bilombe wamekuuzi.
Wamenikwaza mimi.
Okay.
Kwa maana mimi mwenyewe, yani kwa maana mimi mwenyewe nimebeti.
Ndio. Ulibeti?
Unaona? Nikatoa moyo wangu kwa ajili yao.
Ulibeti bei gani?
Na mpaka sasa hivi mimi na hasira nao. Na kuanzia leo mimi nao vimeisha.
Wewe sio mshabiki wa Bilombe tena.
Tokea leo nimeisha.
Unasemaje mzee?
Sawa sawa.
Kama kao.
Asante sana kwa kusikia sauti.
Ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mkaaji wa kijiji cha mimi ni mshabiki wa
Angalia kamera, angalia kamera.
D1.
Ndio.
Sawa. Lakini kwa sababu nilikuwa nimependekeza D1 ifunge na kweli nimepata matumaini mazuri. Ina maana kifupi ina noma kwa sababu Bilombe iliniangusha kwa sababu mimi naishi zona ya pili, iliangusha AFD kwa magoli 3-2. Ina maana tu ina noma.
Bilombe una
Asante sana na wapongeza wachezaji wote wa D1.
Mimi sishabiki timu kwa sababu Deni kichukua ushindi wananialika mimi, kisa mimi ni wa Bilombe nitashindwa kwenda. Bilombe nayo hivyo hivyo, lakini leo nimeshabikia D1.
Hii ni kwa nini sasa?
Ni kwa sababu unajua mimi leo niliboeka sana, kwa hiyo nikakosa furaha. Nikajikuta mimi nifurahi na wenzangu ili mradi siku ya leo iende vizuri. Nikajikuta hapo hapo nashabikia D1 mzee.
Kwa vibe lote ni la D1.
Vibe lote mzee ni la D1 mzee.
Bilombe unachukuliaje kwa sasa hivi kwa muda huu ambao wameshindwa?
Sasa hivi wameferi, ina maana hata jina lao wangefunga hapo, wangeosha jina lao, ina maana wamechafua jina lao.
Wewe D1 imewafunga Bilombe. Unaona ni sehemu gani ambapo wamekosea uwanjani?
Sema tu wamekosea cha kwanza ubeki mwanangu pale beki, na cha pili wafungaji hawana sasa hivi wamefeli ubeki na wafungaji, lakini katikati wapo vizuri.
Hawana.
Yeah.
Nimesikia umesema kwamba habari za Nyagomani sijui amefanya vipi. Kwani ilikuwaje na Nyagomani amefanya nini?
Ya kwanza niseme Nyagomani mwanangu, sema tu anapendaga ushabiki sana, kujiweka mbele, sijui DA itafunga Bilombe. Lakini sasa hivi niseme Nyagomani amepambana sana. Na sio hata Nyagomani, walio wengi wamepambana. Baba Kala mwenyewe hivi analia.
Analia.
Vanny Boy yule densa wangu sasa hivi analia. Eti bora aende jela, bora aende jela.
Afanyeje?
Bilo DA kufunga Bilombe, eti bora yeye wamrudishe jela kuliko kuona haya maovu, ni maovu tu. Kenya analia hivi Baba Kaila, Rayvanny wanalia na Nyago, watu watatu hawaelewi.
Kwa analia hawaelewi. Okay. Bana mtazamaji wa Moz Public TV, hivi ndivyo ilivyo. Tayari mpira ama mchezo umekwisha kati ya Bilombe dhidi ya timu ya D1. D1 wakiwa wamejishindia kabisa kwa magoli mawili. Mimi naitwa Mtu na Nusu. Hii ni Moz Public TV, niko na Adani kwenye kamera. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.